Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kulla dhalalatin fi nar. Karibu katika kipindi cha Bulughul Maram, na bado tupo katika mlango wa salatu tatawu'i, sala za sunna. Leo tuanza na hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha. Wa ana Aisha radhiyallahu anha qalat, Mama Aisha amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yukhaffifu ar-rak'ataini allataini qabla salati subhi, alikuwa Mtume anahafifisha rakaa mbili ambazo zinapatikana kabla swala alfajiri. Rakaa mbili za kabla alfajiri Mtume alikuwa anazifanya hafifu. Hata inni aqul, Mama Aisha asema ilifikia sehemu mimi nasema aqara bi ummi alkitab, hata suratul Fatiha amesoma kweli? Namna zilivyokuwa hafifu najiuliza, hivi hata al-Fatiha amesoma suratul Fatiha? Muttafaqun alayhi, hadithi katika Bukhari na Muslim. Hii hadithi inaonyesha usuna wa kuziswali rakaa mbili kabla alfajr, lakini inaonyesha pia ziwe khafifataini, nyepesi, zisiwe ndefu sana, ziwe hafifu. Naam. Lakini kama ambavyo utaona hadithi za mbele kisomo kipo. Sababu kwa hadithi kama hizi baadhi ya wanawachuoni wa Hanafia sio akina nani wafikia kusema hakuna kusoma kabisa, yani wewe usimame tu rukuu. Taban hadha qawlu ba'id, kauli hii ni ya mbali ya mbali ya mbali, tunaheshimu jitihada zao rahimahumullah, lakini hadha ba'id. Swali vipi bila kisomo? Kisomo ni sehemu ya sala wa Qur'an al-Fajr. Sasa swala imeitwa Qur'an kwa sababu kisomo ni arrukunu rakin, nguzo madhubuti katika sala. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qaraa fi rak'atay al-fajr qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad, rawahu Muslim. Hadithi ya Abi Huraira katika Sahih Muslim inatuambia sunna kusoma nini katika hizi rakaa mbili za alfajiri za sunna. Mtume amesoma katika rakaa mbili za alfajiri qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad, yani baada al-Fatiha. Ina maana katika raka ya kwanza baada al-Fatiha akasoma na qul ya ayyuhal kafirun, katika raka mbili baada al-Fatiha akasoma na qul huwallahu ahadun. Naam. Kwa hiyo ile kauli ya baadhi ya maulama kwamba hakuna kusoma kitu kabisa haifai, na hata ufupi uliohadithiwa bado ni ufupi sambamba na kusoma Fatiha na sura nyingine fupi pia. Kwa si ufupi kihivyo ambao ukaharibu unyenyekevu katika sala, ukaharibu utulivu, tumaanina, lakini haifai kuirefusha mtu isije kampita sala alfajiri.
Na tunafahamu Mtume siku moja swala alfajiri imekimiwa, mtu anaendelea na sunna alfajiri, Mtume akapita pale, kuna maneno akamwambia masahaba hawakusikia wengine. Walhadithu fi Muslim. Baada ya swala watu wakawa wamejaa kwa yule bwana. Bwana, Mtume alikuambia nini? Akasema Mtume ameniambia muda si mrefu mtu ataswali alfajiri raka 4 hapa. Na alfajiri ishakimiwa, mtu anaendelea na sunna. Mwisho alfajiri sasa itakuwa raka 4. Idha uqimat as-salatu fala salata illa al-maktuba. Swala faradhi ikikimiwa hakuna kuendelea kuswali, hakuna swala yoyote. Hakuna swala nyingine isipokuwa swala ya faradhi, ndio swala ambayo inatamalak katika kipindi hicho. Ashahid katika hadithi yetu tuliokuwa nayo ni sunna katika sunna ya alfajiri, baada al-Fatiha raka ya kwanza kusoma suratul Kafirun, baada al-Fatiha raka ya pili kusoma suratu al-Ikhlas. Wa ana Aisha radhiyallahu anha qalat, mama Aisha amesema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume idha salla rak'atay al-fajri, alikuwa mtume anavyoswali rakaa mbili za alfajiri, idhtajaa ala shiqqihi al-aymani, analalia upande wake ubavu wa kulia. Hadithi ameipokea Imam Bukhari. Ilikuwa kawaida ya mtume baada ya swala alfajiri analalia upande wa kulia. Hii ni sunna, bali sunna almahjura tumeihama. Wanawachuoni wanajaribu kudodosa mal hikma fi dhalik, kwa nini? Na sio baada alfajiri, ilikuwa hata akimaliza witiri. Akimaliza witiri kabla ya kuswali alfajiri ijaingia, analalia upande wa kulia. Akiswali sunna alfajiri analalia lesh. Wanachuoni wengi wasema kujikumbusha kifo. Mtu wakati anazikwa analazwa upande wa kulia, analalia ubavu wa kulia. Kwa hiyo mtume kitendo cha kulalia upande wa kulia kwamba fi yaumi min al-ayyam, kuna siku nitakuja kulazwa hivi peke yangu kaburini, sina jirani, sina mke, sina nani, sina mtoto, itakuwaje? Ni sehemu ya kukumbuka kifo. Na wasomi wengine wasema upande wa kushoto kwenye moyo, mtu akilalia huku anakuwa mzito kuamka. Kwa mtume sasa katika kipindi hichi swala alfajiri haiko mbali, labda ametoka katika witri au ameswali sunna alfajiri, anapenda kulalia upande wa kulia ambako hakutamletea usingizi mzito. Wabitali hata akisinzia kidogo kuamka ni rahisi. Tofauti na kulalia upande wa kushoto ambako kuna moyo, huenda ikawa ni shida kuamka, wabitali mtu akapitwa na jamaa ya alfajiri. Ala kulli hal, mtume alikuwa analalia upande wa kulia akimaliza alfajiri, hata pia akimaliza witri usiku. Kwa hiyo kufanya hivyo ni bora. Tujue sababu ya mtume kufanya hivyo, tusijue, lakini wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bila shaka mwongozo bora, utaratibu bora ni mwongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, hadithi nyingine kwenye kitabu chetu tunachopitia cha Bulughul Maram, hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha salla ahadukum rak'ataini qabla salati subhi, akiswali mmoja wenu rakaa mbili zile za sunna kabla swala alfajiri, akisha zisali, falyattaji ala jambihi alayman, alalie upande wake wa kulia. Mmoja wenu akiswali sunna alfajiri alalie upande wa kulia. Tayib, hili jambo kumbe limekuja katika sunna ya kitendo. Mtume alikuwa analalia upande wa kulia baada ya sala alfajiri ya sunna. Pia mtume ameliongea kimaneno as-sunna alqauliya. Kwa hiyo ile dhana kwamba hili jambo labda ni hasa, ni special kwa mtume tu, hakuna. Jambo linatuhusu. Mtume amefanya, bali ametuhimiza. Hii hadithi amepokea Imam Ahmad, Abu Daud, Imam Tirmidhi wa sahahahu. Imam Tirmidhi amesahisha, Sheikh Albani ameikubali katika Sahihul Jami. Kwa hiyo hizi ndio sunna za kuzifufua.
Mashallah, sunna nyingi twazifanya, lakini na hizi pia zote ni sunna, zote ni njia za kheri. Umeswali sunna alfajiri, lalia upande wa kulia ukisubiri iqama kuingia katika salatu alfajiri. Sunna zipo nyingi, swala za sunna. Umeshindwa hii unafanya ile, umeshindwa ile unafanya ile, ili mradi Allah anatupenda, ametuwekea njia nyingi za kheri, hatutakuwa na udhur. Kwa nini umeshindwa kuingia peponi? Mimi sikuweza, sikuweza. Yote umeshindwa akhi. Swala za sunna nyingi zinafika 20 na 30 na ukuweza zote hizo, la ghairu maaqul ya akhi. Kwa hiyo tufanye jitihada za makusudi, hautaweza kuzitekeleza zote tabani. Basi imekupita hii fanya hii, imekupita ile fanya ile. Njia za kheri ni nyingi, walhamdulillah. Hadithi nyingine katika sala za sunna, ani ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema, na hapa tunazungumzia swala ya witri, swala za usiku kiujumla. Mtume anasema swalatul laili mathna mathna, swala ya usiku raka mbili mbili, mbili salam, mbili salam, raka mbili mbili. Fa idha khashiya ahadukum subha, mmoja wenu ameswali swala ya usiku akihofia kufikwa na alfajiri, alfajiri ipo karibu, swalla rak'atan wahida, basi ataswali rakaa moja, tutiru lahu ma qad sala, itakuwa ni witiri ya zile alizoswali. Mbili mbili mbili, alfajiri haiko mbali, apige rakaa moja, hiyo ni witiri. Hii hadithi ipo katika Bukhari na Muslim. Walil khamsa, na kuna riwaya ya maimamu watano na Ibn Hibban ameisahihisha. Riwaya inasema salatul laili wan nahari mathna mathna, swala za usiku swala za mchana ziswaliwe raka mbili mbili mbili, salamu mbili, mtu asiunganishe zaidi ya mbili. Hii riwaya hapa imeongeza hata swala za mchana pia. Kwa hata tuliposema suna ya dhuhuri raka nne kabla ya dhuhuri, raka nne baada ya dhuhuri, raka nne kabla ya alasiri, swali mbili mbili mbili, salamu mbili. Sababu Mtume anasema swala ya usiku, swala ya mchana mathna mathna, raka mbili raka mbili, siunganishe nne kwa pamoja. Waqala an-Nasai, lakini Imam an-Nasai amesema hadha khata'un, kosa. Tayib, hadithi kiujumla inahimiza kuswali usiku. Hadithi kiujumla ni dalili ya kauli ya maulamaa wengi kwamba swala usiku haina rakaa maalumu ya idadi. Tayib, Mtume alikuwa anapenda 11. Alichokuwa anakifanya yeye kudumu na 11. Lakini hadithi haijafunga milango. Swala usiku mbili mbili tu, raka mbili. Utaswali alfajiri ipo karibu, piga witiri moja. Lidhalik wanachuoni wanasema hatuna haja ya kugombana kwenye mambo ya tarehe raka ngapi. Bora 11, la shakka fi dhalik. Ndio uchaguzi wa Mtume, ikhtiyaru nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini atakayezidisha zaidi ya 11, baadhi ya maulama bali wengi wanasema haina ishkal. Baadhi ya maulama wa Kimalikia wamefikia kusema sijui raka 30 na ngapi na nini, sababu Mtume amesema mbili mbili, utaswali mbili, alfajiri ipo karibu, utapiga witri. Twende mapumziko, turudi pamoja. Barakallahu fikum.
إلهي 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 وخلاقي إلهي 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 وخلاقي إلهي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena mujaddadan katika kipindi cha Bulughul Maram. Tunaendelea kukumbushana sala za sunna.
Mtume asema swala ya usiku ni rakaa mbili mbili, mmoja wenu akihofia alfajiri atapiga rakaa moja, itakuwa ni witiri ya zile alizosali. Katika riwaya nyingine swala ya usiku na mchana rakaa mbili mbili. Naam, kwa hiyo hadithi kama tulivyosema fiqhi yake swala za usiku rakaa mbili, salam rakaa mbili, na sio kuunganisha nne ngapi. Lakini pia hadithi haijataja idadi, kwa hiyo mtu anaweza akaswali zaidi, lakini akidumu na 11 za Mtume ni bora zaidi bila shaka, wa khairul huda huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hadithi riwaya nyingine inaonyesha hata swala la mchana raka mbili mbili za sunna zile. Kwa hiyo anataka kuswali sunna raka nne kabla dhuhuri, swali mbili atoe salamu, swali mbili tena, hata kama nne moja kwa moja baadhi ya maulama wameruhusu. Anataka kuswali raka nne kabla la asiri, azingatie hilo. Raka nne baada dhuhuri, azingatie haya yote. Lakini hadithi pia ndani yake fihi ithbatu alwitri, swala ya witri, swala ya usiku na witri pia, na kwamba witri inaweza ikawa rakaa moja, rakaa moja tu, kwa sababu Mtume amesema akiona alfajiri anahofia itafika aswali rakaa moja ya witri. Kwa hiyo maulama wanasema uchache wa swala ni rakaa moja ambayo ni witri. Yaani mtu siku amechoka mno, kawaida yake kuswali witri, anaweza akaswali rakaa moja tu ya witri, kupiga takbira, kuswali rakaa moja akatoa salamu, witri ameswali. Naam, jaiz, inaruhusiwa rakaa moja katika witri, na hii ni miongoni mwa dalili, miongoni mwa dalili. Tayib, tukiendelea kuziangalia sala za sunna, wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema afdalu salati ba'da alfaridha salatu llaili, swala bora baada ya swala ya faradhi ni swala ya usiku. Taban hadithi ilipoanzia, funga bora baada ya Ramadhani shaharullahil muharram, mwezi wa Allah wa mfungo nne. Na swala bora ukiondoa ya faradhi ambayo ni bora namba moja, sala za usiku zinafuatia katika ubora. Hadithi katika Muslim. Kwa hiyo hii hadithi inatuhimiza sala za usiku, tahajjud, witr, kuswali usiku. Naam, hiyo ndiyo sharafu, ndiyo kheri, ndiyo hasa sifa ya waumini. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, muda mchache sana wa usiku wanaolala, muda mwingi sana wanaofanya katika kufanyaje, kuswali. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Naam, waumini mbavu zao zinaacha sehemu za kulalia, zinaacha magodoro, zinaacha mikeka, zinaacha majamvi mbavu. Wanamwabudu Mola wao khawfan wa tamaa, khawfan min iqabi wa tamaa min thawabihi, khawfan min an-nar wa tabaan ila aljanna, wakitaraji pepo na kuogopa moto. Naam, hao ndio waumini. Haya katika sajida. Kwa hiyo kwa kweli swala ya usiku watu wengi twakosa, lakini ni katika vitu ambavyo vinampa mtu heshima, vinampa mtu kheri, vinampa mtu kabul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bal mbele ya almala alala, malaika nani, kwa watu wanafahamu. Na Allah yatabaha, Allah anasifu kwamba waja wangu wanasali, wanaamka wanasali. Na hizi swala za usiku, muda wa kukubaliwa dua, muda wa nuzul, muda ambao Allah anateremka. Kwa hiyo tujitahidi sana kuchapa ibada, tusiridhiki na swala za faradhi tu. Mimi nishaswali swala tano, khalas, sawa, umetekeleza faradhi, Allah anapenda. Ongeza na sunna ili thawabu ziwe nyingi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume anasema katika hiyo hadithi ya Abi Huraira, afdalu salati ba'da alfaridha, Swala bora kabisa baada ya swala ya faradhi, salatul layl, swala ya usiku. Hii hadithi akhrajahu Muslim, hadithi 1163. Hadithi nyingine ambayo inahimiza swala za sunna, witr, an Abi Ayyub al-Ansari, hadithi kutoka kwa Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, alwitru haqqun ala kulli muslimin, witiri ni haki, ni wajib, ni jambo la msingi kwa kila Muislamu. Witiri ni haki kwa maana ni jambo zito, mutaakid. Swala ina msingi, mkokotezo, sunna muakkada kwa kila Muislamu. Bali wapo waliotafsiri, kwa mfano Hanafia, madhehebu ya Abu Hanifa wametafsiri kwa maana witiri ni lazima. Wao wanasema witiri ni lazima, usiposwali witiri taathamu, unapata dhambi. Lakini kauli yenye nguvu, al-adhharu wal-aqrabu wal-arjahu wal-aqwa, kauli yenye nguvu ni kauli ya jamhur, si lazima witiri, lakini sunna muakkada. Mtume alikuwa aache hata safarini. Naam, man ahabba an yutira bi khamsin falyaf'al, atakayependa witiri ya swali rakaa tano, ya Allah afanye hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaswali rakaa tano. Wa man ahabba an yutira bi thalathin falyaf'al, atakayependa witiri afanye rakaa tatu afanye hivyo. Wa man ahabba an yutira bi wahidatin falyaf'al, atakayetaka uswali witiri rakaa moja afanye. Kama nilivyosema, siku umechoka kulala bila witiri na ukaswali witiri rakaa moja tu kalala, bora uswali hata rakaa moja, itakuwa ile wirdi kawaida yako umefanyaje, umeendelea nayo. Kwa hiyo hii hadithi ni katika dalili za kwamba hata rakaa moja inafaa katika sala ya witiri, na kwamba mtu akiswali rakaa moja kwa nia ya witiri atakuwa ameswali swala kamili biidhnillahi azza wa jalla. Rawahu al-arba'a illa at-Tirmidhi, hadithi wamepokea maimamu wanne ukimuondoa Tirmidhi. Ibn Hibban amesahihisha, warajjaha an-Nasa'i waqafahu. Ama Imamu an-Nasai ye amerajiisha, ametia nguvu kwamba hii hadithi ni maukufu, ni maneno ya Abu Ayyub al-Ansari, si maneno ya Mtume. Kwa hiyo hadithi sio marufu, ni maukufu, ni maneno ya sahaba. Imamu an-Nasai yeye ndo anasema hivyo. Hadithi sahihi, walhamdulillah. Wafihi, ndani ya hii hadithi kuna msisitizo wa swala ya witiri. Ndani ya hii hadithi kuna ruhusa ya witiri kuswali rakaa tano, tatu au hata rakaa moja. Sasa kama witiri mpaka rakaa moja, kwa nini tunakosa ikhwa? Tunatakiwa tuongeze juhudi. Kuna hadithi nyingine ya Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Naam, Ali amesema laisa alwitru bihatmin kahayati almaktub, witri sio lazima sana kama swala za faradhi, haipo hivyo. Walakin sunnatun sannaha Rasulullah, lakini witri ni sunna ambayo ameiweka Mtume, sio hatimi, sio faridha, lakini ni sunna ameiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu an-Nasai wa Tirmidhi. Maneno haya Ali ibn Abi Talib, hii athar ameipokea Imamu Nasai, Imamu Tirmidhi. Wa hasanahu, Imam Tirmidhi amesema ni athar hasan na akaisahihisha pia. Japokuwa kuna baadhi ya wasomi wanasema katika hadithi, katika sanadi kuna Asim, baadhi ya wanachuoni wamemzungumza, lakini ala kulli hal hadithi ni sahihi. Na aliposema Ali bin Abi Talib kwamba annahu laysa kahayati alfaridha, si kama faradh, kwa maana annahu la yakunu ala mithali almaghrib bal yusalli thalatha bijlisa wahida. Tayib, Ali bin Abi Talib aliposema witiri haipo katika mazingira ya faradhi, witiri maana yake usiiswali kama unavyoswali magharibi. Unaposwali witiri rakaa tatu, usiswali rakaa mbili ukakaa kitako ukanyanyuka ukaswali. Witiri inaswaliwa imma rakaa mbili umetoa salamu ukamalizia moja, au rakaa tatu zote ukaziswali bila ya kukaa kikao isipokuwa ukakaa mwisho. Ama kuiswali witiri kama magharibi, kahaiati faridhatil maghrib ghairu jaiz, kwamba baada ya raka mbili ukakaa tashahudu ya kwanza, baadaye ukanyanyuka hapana. Ima ukae mwisho au ukikaa raka mbili utoe salamu umalizie moja. Kwa hiyo maneno ya Ali bin Abi Talib al-Khalifatu ar-Rabi', khalifa namba 4 huyu na mkwe wa Mtume Abu Sibtain radhiallahu anhu, aliposema witiri si kama namna ya faradh, kwa maana usiswali kama magharibi. Wewe toa salamu mwisho, kaa kikao cha mwisho tu, au rakaa pili ukikaa kikao toa salamu umalizie rakaa moja. Allah atubariki, atupe taufik na nguvu ya kutekeleza hizo salawat, tupate kheri kubwa. Atupe taufiki ya kuisoma dini yetu, kuipenda, kupenda elimu ya dini yetu. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wapo wanaona hata baada ya witiri unaweza ukasali swala nyingine, lakini usirudie tena witiri. Kwa ala kulli hal, ni vyema kuwa swala yako ya mwisho ya usiku ni witiri, ukafunga sala za usiku kama ambavyo hayo maelezo ya Mtume alayhi salatu wassalam yanavyoashiria.